Bwana rapa alimaarufu kwa jina la Roma Mkatoliki wa hapa nchini Tanzania, ambaye ameweza kufanya hit song nyingi sana kama Tanzania, Mr President, Mathematics 2030, kuna KKK, Viva Roma, Zimbabwe, anaitwa Roma. Pia zingine amewahi kufanya za Rostam, yani walishirikiana Roma na Stamina, kwa pamoja waliunda neno Rostam na wakafanya hit song kama Parapanda na Kakatuchati. Kakatuchati ni wimbo ambao ulitolewa katika msimu ule wa miezi ile ya homa ya mapafu katika janga la dunia, na wimbo huo ulikuwa ni katika kuelimisha na vilevile kuna maeneo yalikuwa yanaburudisha namna ya kujikinga na kadhalika. Na katika nyimbo zake Roma anazingatia sana ile maana halisi ya sanaa, yani kuonya, kuadibu na kuburudisha. Katika nyimbo zake jumbe zake zinazungumzia sana masuala ya rushwa, ufisadi, uongozi mbaya, demokrasia, utekaji, haki, utawala, upinzani, bunge, maendeleo, udikteta, na amezungumzia sana masuala ya wafanyakazi kama walimu, madaktari, mapolisi, wanafunzi na miundombinu. Kiukweli kwa namna jumbe zilizokuwa katika nyimbo zake huzifanya ziishi, na ameonyesha kazi halisi ya sanaa ile kuburudisha, kuelimisha, kuadibu. Sasa hivi karibuni alitoa ujumbe, safari hii sio kwa kuimba, ila katika ukurasa wake wa uko Twitter amewakosoa watumishi wa afya wale wa masuala ya uzazi na vifo. Amezungumzia sana katika maamuzi ya au watu wa idara ya afya katika uzazi na vifo, namna wanavyopendekeza zile njia zao za masuala ya uzazi. Ujumbe wake ulikuwa unasomeka hivi, naenda kuusoma moja kwa moja kwamba hospitali nyingi tunapowapelekaga wake wa chumba, dada na mama, shangazi, rafiki zetu wa kike ili wakajifungue, mara nyingi utakuta madaktari mnatengeneza mazingira ili wenza wetu hawa wajifungue kwa njia ya operation, kwa maana gharama yake ni kubwa kuliko njia ya kawaida. Hata kama mtu ana uwezo wa kupushi kwa njia ya kawaida, mtasema tu njia yake ya uzazi ni ndogo. Hii kauli imekuwa kawaida kwa wajawazito wengi siku hizi, mara anawekewa dripu la uchungu na lisifunction, ili mradi tu asaini ile karatasi mtu apigwe kisu. Akakazia, mnawaweka virema, alama na makovu wa chumba zetu kwa maslahi yenu binafsi. Inatumiza sana sisi waume zao, hata wao ingawa wanakuwa hawana jinsi wala maamuzi kutokana na hofu. Anyways, sio hospitali zote na sio madaktari wote, ila tuna wengi tu wanaotenda hayo na tunaishi nao na tunashuhudia hayo. Narudia tena, sio wote, ila wapo baadhi waliokosa weledi katika field yao hii. Nakubali 100% operation ni nzuri na salama, lakini ifanyike inapobidi, isiwe kwa maslahi, hasa pesa. Mishahara najua haitoshi, lakini hata sisi tunatafuta kwa shida sana, so tusiwape vidonda mama zetu. Nawapenda dada zangu wote na naelewa maumivu yenu. Mungu awape uzao ulomwema na salama. Akaweka emoji za malavu na akamalizia amen, akaweka emoji ya mikono ya kushukuru, akasema asalamu walaikum. Baada ya kumaliza hapo, akawa sasa ana timu mbili. Kuna timu ambayo ya watu wa kawaida wanasapoti, lakini kuna madaktari ambao walikuwa wanampinga kwa vigezo vya kitaalamu na walimpa ushauri wa kutosha. Naweza nikakusogezea hapa ushauri wa Dr. Norman Jonas. Yeye alianza kwa kumwandikia muhimu kwa herufi kubwa, alafu akamwambia mgonjwa ana haki ya kukataa matibabu au kutafuta mtaalamu mwingine anapoona hatendewi haki. Mbili, akasema uhai wa mama na mtoto ni muhimu kuliko kitu kingine. Namba tatu, akamwambia kama kuna mazingira ya rushwa kuna nafasi ya kutoa taarifa kwenye vyombo husika. Lakini Roma akaja kureply akamwambia hizo ni protocols zipo kila sehemu, lakini hazifuatwi, na wewe mwenyewe unajua hazifuati. Nyakati nyingine tukubali tunajikwaa.
Lakini Dr. Norman Jonas akaja kumkomentia tena akamwambia, mkuu, if you have senses, unaweza vipi kuendelea kufanyiwa matibabu na mtu ambaye at first place huamini au kuna mazingira ya kutoaminiana bila kutafuta suluhisho? Akaendelea kumsisitizia, unajua tunaongelea huduma sensitive sana, sio politics au sanaa, ni mstari mwembamba kati ya uzima na kifo. Na vile vile Dr. Roman Shao Sage yeye alimwambia, moja, mgonjwa ana haki ya kukubali au kukataa matibabu. Ana haki ya kuomba kutibiwa na daktari mwingine kama hajaridhika na matibabu anayoyapata. Mbili, kuna sababu nyingi sana za kufanyiwa upasuaji, mfano mtoto mkubwa, mapigo tofauti ya mtoto. Katika mabano akamwandikia abnormal heart rates, na akamalizia kuwa kumtafsiria mtoto kukaa vibaya, kitu kingine hicho kwamba mtoto kukaa vibaya na abnormal heart rate. Sasa baada ya comment kama hizo na comment zingine nyingi za watu mbalimbali ambao walikuja kumwelimisha sana sana madaktari walikuja kutoa comment zile za kitaalamu zaidi kutetea hoja hiyo kwamba Roma asiwapotoshe watu, asipotoshe jamii. Roma amekuja leo ametwiti habari hii hapa ya kuomba msamaha, amesema uzi wangu wa jana kuhusu operation kwa wajawazito, madaktari msinimaindi sana, msije siku moja nikaumwa UTI nikaja mkanishindilia masindano hadi mwili ufe ganzi. Lakini amini haya mambo na yanafanywa na baadhi yenu, tukubali kupokea mapungufu sawasawa na hongera. By the way, mnafanya kazi nzuri sana na mnastahili pongezi, mbarikiwe sana, na naomba serikali itakayoingia madarakani 2020 hadi 2025 kipaumbele cha kwanza kwenu wawaongezee mishahara na wanaostahili wapandishwe madaraja. Hadi nyimbo nitaimba kuwatetea katika hili. Hayo ni maelezo ya Roma. Na Mande akaja kukomenti akawaambia tena, ilionekana kama ni alikazia tu ule usemi aliosema yeye, akamwambia madaktari wanafanya kazi mazingira ya changamoto sana, wagonjwa yapaswa tuwe waelewa. Mfano 2015 waifu alijifungua kwa operation, sikuombwa hata sumni ya vifaa vya matibabu, ila next 2019 waliniambia leta drip, dawa, gravu kwa siku zote, gharama kubwa hiyo ni government. So sad. Kadashidashi hapo kawa amemaliza. Kuna mwingine akaja kumwambia jana nilijikaza sana. Huyu anaitwa Kabadi, anaitwa Kabadi_TZ, alimwambia jana nilijikaza sana nisiweke komenti yangu, haikuwa sahihi kutoa shutuma kama zile. Je, ungeulizwa ushahidi ungeutoa? Na kuna taasisi zinazosimamia taaluma ya madaktari na wizara pia. Vipi kama ingetaka kupata ushahidi wa tuhuma zako, ungetoa au ungewekwa segerea kwa kuchafua taaluma za watu, tena taaluma adhimu kama hiyo? Yawezekana zikawa tuhuma za kweli na baadhi, lakini bila ushahidi inabaki kuwa uzushi tu. Akawa amemaliza kwa kusema hivyo, lakini cha muhimu kwamba Roma alitoa ile kauli, pengine ipo kwa baadhi ya watu kama wadau wengine walivyokuja kuisema, lakini cha muhimu tumepata elimu, tumepata kujua haki za wagonjwa kupitia uchokozaji wa mada wa Roma. Lakini cha busara zaidi amerudi nyuma na ameomba msamaha na ameahidi kutunga wimbo na ameomba serikali iweze kuwapa vipaumbele hii sekta ya afya. Sasa maoni yako ni yapi katika video clip hii? Niandikie katika sehemu ya comment, lakini kama ulikuwa unatizama video hii bila ya kusubscribe, basi gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe na alama kengele itakayojitokeza ili uwe mjanja wa kwanza kupata habari na matukio. Naitwa Abelvil_GZ. Bye mpaka wasaa mwingine.